Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, satru ma baina ayini jinni wa aurati bani Adam, sitara iliyopo baina ya jicho la jini na utupu wa mwanadamu. Idha wadha ahadum thawbahu, anapokuwa mmoja wenu amevua nguo zake, an yakula, ni kusema bismillah, kwa jina la Allah. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayotufundisha kujistiri. Kama ambavyo mwanadamu unapovua nguo zako unajistiri ili wanadamu wenzako wasikuone, hali kadhalika unatakiwa ujistiri majini wasikuone. Na hawa ndio wabaya zaidi, kwa sababu mwanadamu ni ile haya kumficha mwanadamu mwenzake asione utupu wake, lakini jini ni wepesi kukudhuru pale unapokuwa uko uchi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha stara iliyopo baina ya jicho la jini na wewe unapokuwa umevua nguo zako, sema bismillah. Hili litastiri, jini hatoweza kukuona. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atustiri na macho ya majini na atuepushe na vitimbi vyao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.